Habari za hivi punde, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa takribani watu karibia 24 wamefariki baada ya barabara kuu ya China kuporomoka. Wanasema watu 24 wamefariki dunia baada ya sehemu ya barabara kuu ya mlima kuporomoka katika jimbo la Guangdong nchini China kufuatia mvua kubwa iliyonyesha kwa siku kadhaa. Wengine 30 wamepelekwa hospitalini baada ya kipande cha 17 katika barabara ya mwendokasi ya Bogani kuanguka usiku wa kuamkia leo. Mamlaka bado hazijaeleza sababu kuu katika tukio hilo. Picha kwenye vyombo vya habari vya serikali vimeonyesha uharibifu mkubwa kwenye mlima wenye misitu chini ya barabara kuu. Watu takriban 30 wako hospitalini, hawako hatarini kwa sasa. Vyombo vya habari vya serikali vinaripoti kwamba serikali ya mkoa imetuma wahuduma wa dharura karibia 500 katika eneo la tukio. Vyombo vya habari vya serikali hapo awali vimeripoti kuwa watu 19 walikufa, lakini viongozi katika eneo hilo baadaye walisema ni watu 24 ndio waliouawa na idadi ya majeruhi bado ni watu 30. Picha ambazo zinaonekana kuchukuliwa muda mfupi tu baada ya kuporomoka kwa barabara zimeonyesha miali ya moto na moshi mweusi ukifuka kutoka chini ya barabara kuu. Jumla ya magari 20 yalianguka katika sehemu iliyoporomoka ya barabara, mamlaka imesema. Video nyingine imeonyesha vyombo vya habari vya serikali ilionyesha lundo la magari yaliyokuwa yameungua yakiwa yamefunikwa na udongo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea kule nchini China, mpenzi mtazamaji, nchini Tanzania tunaambiwa katika mikoa mitano kupata mvua kubwa kuanzia Mei 3 hadi Mei 6. Mifumo ya hali ya hewa iliyopo sasa inaonyesha mgandamizo mdogo wa hewa unatarajiwa kuimarika na kufikia hadhi ya kimbunga kamili hadi kufikia Mei 2, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imebainisha. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imebainisha uwepo wa mgandamizo mdogo wa hali ya hewa ambao utachangia uwepo mvua kubwa na upepo katika mikoa mitano nchini Tanzania. Mikoa inayotarajiwa kupata mvua hizo ni Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na maeneo ya jirani. Taarifa hiyo imetolewa siku ya jana Mei Mosi ikielezea uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa katika bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Mtwara. Mifumo ya hali ya hewa iliyopo kwa sasa inaonyesha kuwa mgandamizo mdogo wa hewa unatarajiwa kuimarika na kufikia hadhi ya kimbunga kamili hadi kufikia Mei 2, 2024, imeelezwa kwenye taarifa hiyo. TMA imesema wakati mgandamizo huo mdogo wa hewa ukiendelea kuimarika, unatarajiwa pia kusogea kuelekea baadhi ya maeneo ya pwani ya Tanzania kuanzia usiku wa kuamkia Mei 3. Mgandamizo huo mdogo wa hewa unatarajiwa kuendelea kuwepo katika maeneo ya ukanda wa pwani hadi Mei 6, 2024. Hata hivyo, mgandamizo huo mdogo wa hewa unatarajiwa kupungua nguvu baada ya Mei 6, 2024, imebainisha katika taarifa hiyo. Mamlaka hiyo imewataka wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka TMA pamoja na kupata ushauri wa miongozo ya wataalamu katika sekta husika ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza. Taarifa TMA imetolewa Aprili 29, 2024 imeeleza hali ya upepo mkali itaendelea kuwepo hadi Mei Mosi 2024 na kwenda ikasababisha mvua kuanza Mei 4 hadi 7, 2024 kwenye mikoa ya pwani ya kusini. Akiwa bungeni Dodoma Aprili 25, 2024, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizitaja athari za mvua zilizoanza kunyesha nchini Tanzania mwaka jana kuwa zimesababisha vifo, uharibifu wa mazao, makazi, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara, madaraja pamoja na reli. Waziri Mkuu Majaliwa kupitia taarifa yake amesema zaidi ya kaya 51,000 na watu 200,000 waliathirika na watu karibia 155 wamepoteza maisha na wengine 236 wakijeruhiwa. Pia nyumba zaidi ya 10,000 zimeathirika na kwa kiwango tofauti, miundombinu ya shule, zahanati, nyumba za ibada, barabara, madaraja, mifugo pamoja na mashamba yenye mazao mbalimbali yalitajwa kuathirika. Tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa CRDB imeamriwa kumlipa fidia shilingi milioni 300 balozi wa taksi.
Wanasema mahakama ya mkazi Kisutu imeamuru benki ya CRDB kumlipa fidia shilingi milioni 300 balozi wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi Zawadi Bahenge kwa kutumia picha yake na sura yake kwenye matangazo ya kibiashara bila ridhaa yake. Pia mahakama imeamuru benki hiyo kuondoa picha zote za balozi huyo kwenye mabango yake ya kibiashara yaliyosambazwa nchi nzima. Mahakama imefikia uamuzi huo katika hukumu iliyotolewa siku ya Aprili 30 na hakimu mkazi mkuu Rahimu Mushi katika kesi ya madai yaliyofungwa na Bahenge dhidi ya benki hiyo ikilalamikia kwa kutumia picha yake kwenye matangazo ya kibiashara katika kampeni ya Tupo Kuijenga Biashara Yako bila ridhaa yake. Katika hukumu pamoja na amri ya malipo ya fidia, gharama za kesi na kuondoa picha za Bahenge kwenye mabango yake nchini kote. Pia mahakama imeamuru CRDB kutotumia picha zake wakati wowote bila kuingia mkataba naye. Ifahamike kupitia picha ya mlalamikaji kwenye matangazo ya kibiashara umeingilia faragha yake bila ya ridhaa yake, amesema hakimu Mushi katika hukumu hiyo na kumwamuru. Hata hivyo, mahakama hii inaamuru, yani benki ya CRDB kumlipa mlalamikaji Zawadi Bahenge fidia shilingi milioni 300 na picha za mlalamikaji ziondolewe mara moja kwenye mabango ya kibiashara yaliyosambazwa nchi nzima. Amesema benki hiyo ilikuwa inatumia picha za mteja wake kwenye matangazo ya kibiashara katika kampeni ya Tupo Kuijenga Biashara Yako yaliyosambazwa nchi nzima bila ya kuingia naye mkataba wa makubaliano. Wakili Makole amedai mteja wake aliingia mkataba na benki kwa kutumia picha za mteja wake kwenye kampeni ya Ulipo Tupo kuanzia mwaka wa 2019 hadi mwaka wa 2021. Amedai baada ya mkataba kuisha, benki ya CRDB hawakuziondoa picha za mteja wake kwenye matangazo ya kibiashara yaliyosambazwa nchi nzima. Badala yake waliendelea kuzitumia picha hizo kwenye kampeni mpya ya Tupo Kuijenga Biashara Yako kuanzia mwaka wa 2021 mpaka sasa. Katika taarifa nyingine tunaambiwa Agosti 10, 2022 mahakama ya wilaya ya Kinondoni iliamuru kampuni ya udalali ya Dexel Insurance kumlipa dereva wa kampuni ya New Force wa ubani Linyama maarufu kama Ndugu Abiria fidia shilingi milioni 150 kwa kosa la kutumia picha yake kibiashara bila idhini yake. Aprili 28 pia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliamuru kampuni ya Twiga Cement iwalipe watu watano Christopher Chambo, Eliudi Chambo, Fredi Loma na Labola pamoja na Yusufu Magaya fidia shilingi milioni 50 kwa kitendo cha kuwapiga picha bila ridhaa yao na kuzitumia katika matangazo ya kibiashara.